Ilmu ameweka wazi kabisa. Kwa maana hiyo watu walikuwa makini sana baada ya kupewa darasa la namna ya kupokea ilmu. Sasa umepata bahati, umekuwa wa kwanza baada ya Sheikh Mbwera kutoa darasa hilo. Nadhani wengine watakaoongea mpaka kesho, basi watakuendelea kuifanyia kazi darasa ya Sheikh Mbwera, lakini wewe umebahatika kwa wa kwanza. Sasa ni Sheikh Omar Damka kutambulisha wageni kutoka Kahama. Sheikh Omar Damka yeye ni mkongwe wa hizi hadhara, miaka karibu kila mwaka, nafikiri mwaka kama sikosei, sio mwaka wa 6 au wa 7 huwa anahudhuria hizi hadhara, lakini kuanzia mwaka jana amepanua wigo wa kuja na kundi. Sasa nadhani tena mwaka ule umezidi kidogo, si kama mwaka jana. Kwa hiyo Sheikh Omar, tambulisha wageni wa Kahama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama tena kwa mara ya pili kwa ajili ya kutambulisha wenzangu ambao nimeongozana nao katika safari yetu hii ya kutoka Kahama mpaka kufika hapa katika mji huu wa Hedaru. Mtu wa kwanza ambaye nimeongozana naye ni mwalimu wangu Ustadh Sheikh Rajab Omar Nkondo. Basi naomba asimame atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa pili ambaye nimeongozana naye Ustadh Sheikh Juma Haruna Kuninwa, imamu msikiti Masjidi Jihadi Nyahanga. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watatu ni Sheikh Juma Mwafundo, naye ni imamu Masjidi Rufida Kahama. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia nimeongozana na Ustadh Ali, asimame naye atoe salamu. Lakini pia naye ni imamu Masjidi Safina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia nimeongozana na kijana wetu mwingine Ustadhi Abdallah Suleiman, naye pia ni ustadhi wa madrasa, lakini pia imamu Masjidi Rahman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimeongozana pia na kijana wetu Ustadhi Salum, naye pia ni imamu msaidizi katika msikiti mkuu wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia nimeongozana na kijana wetu Ustadhi Sadiki, ni Bilali mkuu katika msikiti wetu wa wilaya Kahama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia nimeongozana na ndugu yetu wa karibu Bwana Said ambaye ndio dereva wetu, yuko hapa karibu. Nadhani itakuwa ameenda kupumzika, manake si safari tulianza jana saa 4. Huyu bwana hakulala kabisa. Ile usiku si wengine tunasinzia, yeye hakulala, na mchana wote huu hakulala. Sasa inawezekana kwa uchovu wa safari imebidi aende akapumzike. Jambo la mwisho, na mimi napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Sheikh Yusuf pamoja na kikosi chake chote katika Ahbabu Rasulillah
Sallallahu alayhi wasallam.
Miongoni mwa mambo ambayo nilikuwa nayatamani sana siku zote ni kupata hadhara katika mkoa wetu wa Shinyanga, hadhara ambayo itakayokuwa inahudhuriwa na wapenzi ama mashekhe ambao wako katika tarika zetu hizi. Basi jambo lile kidogo lilikuwa linakereketa sana, na mpaka mwaka 2016 tukiwa hija, tukiwa na Sheikh Yusuf Kidago katika mawanja matukufu, nikamfikishia hilo ombi kwamba bwana, mimi naomba tutaanzisha hadhara rasmi ambayo itakuwa haiwafikiani na hadhara zingine, ili uweze kupata fursa ya kuweza kuhudhuria katika hadhara yetu Kahama. Basi alhamdulillah, alikubali lile ombi Lakini pia nikamuomba sio kuhudhuria tu katika hadhara ya Maulidi, aje atufungulie kitengo cha Ahbab Rasulillah Kahama. Tunashukuru yale maombi yote mawili akayakubali, na kweli ulipofika wakati Sheikh Yusuf alikuwa mwepesi kabisa, wala hapakuwa na uzito wa aina yoyote, akahudhuria, na ndio ikawa chanzo cha mlango kufunguka katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amjalie wepesi katika mambo yake, na kila ambapo anapokuja Kahama basi watu hufarijika na nasaha anazozitoa. Nadhani siku moja nikiwa na Alhabib Ahmad Isa nilikuwa napigiwa simu napongezwa. Kuna mama mmoja zile nasaha zote kaziweka kichwani, na akasema sasa huko misikitini watanikoma, nimeshapata maneno ya kuzungumza. Kwa ile dawa ya Sheikh Yusuf ikawa inaendelea kusikika misikitini. Swallu ala nabi. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, amjalie kila la kheri, lakini pia azidi kumfanyia wepesi kila hadhara ya Kahama na Shinyanga zinapofika aweze kuhudhuria pamoja na kikosi chake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Sheikh Mbwera, pia ni mkongwe wa hadhara hizi, mara nyingi anakuja peke yake, lakini mwaka huu naye kapanua wigo wa kuja na kundi. Kwa hiyo naomba uwatambulishe manasi wafahamu. Karibu, tafadhali.